Kichwa kimoja dhidi ya vichwa 30, au mwanaume mmoja dhidi ya wanaume 30. Na hapa hatumwongelei mwingine bali ni mtata na mtaalam Vladimir Putin, kwa sababu tunakuwa mimi kama mimi nakuwa na niseme nakuwa na courage sana kuongelea kuhusiana na Vladimir Putin kwa kazi tukufu anayoifanya, na kwa hakika vita anashinda kwa sababu Vladimir Putin yuko upande wa Mungu. Na nilikuwa naongea na ndugu yangu Mpoki Buya Mwandagasia kuwa isingekuwa ni teknolojia, tulikuwa tunaongea hivyo, akaniambia kuwa isingekuwa ni teknolojia wangetudanganya hawa manyang'au kuwa Vladimir Putin alikuwa ni gaidi kama watu wengine, au alikuwa ni nyang'au kama manyang'au wengine, ambao kwa bahati mbaya sana story iko upande mmoja na wenyewe hatuwezi kujua. Wataalam kama wakina Adolf Alois mwana wa Hitler, wataalam kama wa Idi Amin Nduri Dada. Sasa hatujui, maana story iko upande mmoja na imekaa upande mmoja. Na unajua hadithi ya kukaa upande mmoja haiwezi kubalance always, yani lazima itakuwa ina favor upande wa msimuliaji, lakini sio kwa sababu tungetaka tujue kuwa kweli Hitler alikuwa ni mtu mbaya, maanake tungetaka kumtafuta, yani tungempata Hitler mwenyewe alafu tumuulize Hitler mambo yalikuwaje, labda naye angetuambia, ndio tungeweza kuelewa okay, kumbe Hitler alikuwa ni mtu mbaya. Kama jinsi tulivyoaminishwa mpaka watoto wetu sasa hivi mashuleni huko Afrika wanafundishwa, imeingizwa kwenye mitaala, kwenye elimu zetu hizi za Afrika. Unajua Afrika ina elimu za michongo michongo. Imeingizwa kwenye mitaala Afrika kuwa Colonel Muammar Gaddafi alikuwa dikteta, hasa kwenye somo la civics. Somo la civics, types of government. Ndo pale watasema kuna democratic government, kuna non-democratic government, kuna dictatorship government, ambazo ndani ya dictatorship government mifano wanayoitoa wanaitolea kwa Colonel Muammar Gaddafi. Lakini through technology tunajua ukweli kuwa hapana, Gaddafi hakuwa dikteta. Gaddafi alikuwa ni mkombozi, ila alikuwa ni dikteta kwao kwa sababu alikuwa na wakaba. Ninyi wenyewe mlikuwa mtakuwa mnakumbuka. Mimi wakati Magufuli ameingia madarakani 2015, kuanzia 2017 nikaanza kumuongelea Magufuli na nikasema Magufuli huyu ni son of Africa, nikasema Magufuli ni mzalendo wa Afrika, nikasema Magufuli ni simba wa Afrika, nikasema Magufuli ni mkombozi wa Afrika. Lakini kwa bahati mbaya miaka hiyo tukawa tunatukanwa sana na ndugu zangu hao wakina Mpoki Buya, wakina Richard Shio, tukawa tunatukanwa kuwa nyinyi mnataka Magufuli awateue, awape ukuu wa mikoa, sijui ukuu wa wilaya. Tukasema no, kazi tunayoifanya hapa sisi tunaifurahia hiyo. Lakini mpaka Magufuli ameondoka, mnakumbuka tuliendelea kumuongelea kwa sababu tulikuwa tunajua hili ndio tumaini, na uzuri tunaijua Afrika, tunaijua historia. Mtu anaijua historia usimbishie kwa chochote kile. Ndicho hiki sasa tunachokiongea kuwa isingekuwa ni teknolojia, Vladimir Putin angechafuliwa kuwa huyu ni dikteta. Vladimir Putin angechafuliwa kuwa huyu ni jambazi, ni muuaji, ni kibaka, ni mwizi. Unaona? Yote hii, yani Putin angechafuliwa. Lakini unaona kila wakidanganya kuwa Putin yuko hivi, Putin mwenyewe anatokea, anakuja na anaongea. Na unajua kuna kitu kimoja ambacho labda uwezo usikielewe. Putin aliwahi kusema kuwa silaha pekee wanayoitumia watu wa magharibi ni uongo, na mimi nitawaumbua katika uongo wao. Hayo ni maneno ya mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye ndio sasa hapa asema kichwa kimoja dhidi ya watu, dhidi ya vichwa 30, kwa sababu tunaposema vichwa 30 tunaongelea vile vichwa ambavyo ni vikubwa, yani kama Biden, unaangalia kama wakina Olaf Scholz, unaangalia kama hawa wakina Rishi Sunak, unaangalia kuna viongozi wengi kama wakina Stoltenberg, Jens Stoltenberg, mwenyekiti huyu wa NATO, unaangalia vitu kama hivyo. Ndio maana tunasema hivyo. Sasa Putin wakati hivi vita vinaanza, yeye alisema hivi, wao wameanza, sisi tutamaliza vita.
Na ukumbuke kuwa katika historia Marekani hana historia ya kumaliza vita alivyovianzisha, na Marekani hawezi akaenda muda mrefu. Lakini Urusi ni watu wanapenda vita, sio leo, hawajaanza leo, wameanza siku nyingi. Ni watu wapenda vita na vita vyao vinaendaga muda mrefu vibaya mno. Hawa ni Warusi, wala sio wengine. Ndio maana tunasema sasa kuwa ili aliliongea huyu mtata Vladimir Putin kuwa wameanzisha, sisi tutafanya nini? Sisi tutamaliza. Sasa ndio muziki unaendelea na muziki unaendelea kuchezeka. Sasa kuna habari moja hapa ambayo nitaka nikuambie mwanaukuu wa Mwafrika. By the way, sijui kama nilijitambulisha, lakini majina yangu naitwa Isaya Benson. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia tupo kwenye hizi harakati katika kutaka kuangalia, kwa sababu kuna watu wengi wananiulizaga, mwalimu gani wa neno la Mungu naongelea mambo ya siasa? Neno la Mungu ndilo lililotumika. Biblia hii pia imetumika sana kuwafunga Waafrika wengi, na Waafrika wengi wanadhani kuwa mtu ukiwa ni mtumishi haufai kuongelea mambo ya siasa. Kwa watumishi wengi sasa, ndio maana unakutana na watu wengi wameokoka, wanasema ni Wakristo, ni wajinga kichwani, hawana akili. Kwa nini? Kwa sababu lengo ni Biblia imetumika na yenyewe pia. Ukumbuke wakati wa ukoloni, walioanza kuja huku wakati wa ukoloni, walioanza kuja huku walikuwa ni explorers, wapelelezi. Wapelelezi walipokuja wakaipeleleza Afrika, wakarudisha ripoti kwao. Walivyorudisha ripoti kwao, wakaja kundi la pili ni traders, wafanya biashara, ambao wafanya biashara walipokuja Afrika walikuja kufanya biashara hivyo, lakini walikutana na upinzani kwenye baadhi ya maeneo. Viongozi walikuwa ni watata, walikuwa hawakubaliani na kile ambacho wakoloni wanachokiongea. Kwa hiyo sasa walichoamua kukifanya, wakaamua kutumia Biblia hii, Biblia ambayo tunaisoma, ambayo mtu mwingine anaweza kaanza kupinga kuwa mwalimu gani unaanza unaongelea mambo ya siasa ili hali wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Wakaamua kuitumia Biblia, na hii Biblia kwa ajili ya kulainisha mioyo ya wale viongozi waliokuwa wana misimamo. Viongozi wa Afrika walikuwa na misimamo dhidi ya manyang'au wa koloni waliokuja huku Afrika. Kwa Biblia ilitumika vibaya, na ndio maana unaweza ukakuta mwaka, nikukumbushe kitu kimoja, mwaka 1883 kabla ya Berlin Conference, kwa sababu Berlin Conference ilikuwa 1884 mpaka 1885. Sasa mwaka 1883 kuna bwana mmoja mkongomani mmoja aliwahi kukuta barua iliyotumwa na King Leopold wa pili wa Ubelgiji nchini Kongo kwa wamishonari wa Kiprotestant. Ilitumwa ile barua na yeye alichukua Biblia ambayo ilikuwa imesahaulika na missionary mmoja. Huyu bwana alikuwa anaitwa Moikani Baikoko. Aliichukua hiyo Biblia ampelekee yule missionary, anakuta kuna barua ndani. Kwenda kuifungua barua kuisoma, alilia. Kwa sababu King Leopold wa pili alikuwa amewaandikia kuwa tunajua Waafrika wanamjua Mungu, ndio maana wanajua kuua ni dhambi. Tunajua Waafrika wanamjua Mungu, ndio maana wanajua kuzini ni dhambi. Tunajua Waafrika wanamjua Mungu, lakini wafundisheni sana sana mistari inayosema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wa kwao, na mstari unaosema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Wafundisheni asubuhi, mchana na jioni. Hakikisheni inawaingia, waache kuangalia mali walionayo, dhahabu walizonazo, kopa, almasi kipindi kile, lakini ilikuwa ni zao la mpira, pembe za ndovu na dhahabu. Kwa waache kuangalia dhahabu, waache kuangalia pembe za ndovu, waache kuangalia mpira, wao waweke mawazo yao kwenda mbinguni, ili sisi tuchukue mali zao tuje tujenge mbingu ndogo huku kwetu Ubelgiji. Ndio mambo yaliyokuwepo. Kwa hiyo sasa mtu mwingine anaweza kaanza kuongea. Umewahi kuona wewe mwenyewe mpaka kuna watu wanapinga, wanasema kwa nini wahubiri siku hizi wanahubiri mafanikio? Unaongea hivyo kwa sababu uko programmed kichwani. Sasa sisi tumeamua kujifungua ukombozi wa fikra. Tena bora watu waliofungwa minyororo kwenye mikono na miguu kuliko mtu aliyefungwa fikra. Carter G. Woodson aliwahi kusema kuwa ikiwa utamfanya mwanaume awe duni au ikiwa utamfanya mtu awe duni, hauna haja ya kumwambia pitia mlango wa nyuma. Asili itatafuta nini? Kanuni itatafuta asili yake. Maana yake atapitia huko kwa sababu nini? Tumekuwa programmed. Ndio maana kuna watu wengine wananishangaa, mwalimu gani wewe wa neno la Mungu unajiita mwalimu wa neno la Mungu unasifia mauaji? Mimi sisifii mauaji, no, ila tunaangalia usawa ni upi na usawa ni wa namna gani. Sasa jambo nilitaka kukuambia, Marekani ameamua kusitisha misaada kwa Ukraine.
Hiki kimetokea baada ya kuwa nini, spika wa bunge la Marekani Mark Keith, spika wa bunge la Marekani ambaye yeye chama chake ni Republican. Chama cha Republican ni chama cha Donald Trump. Lakini Joe Biden yeye chama chake ni Democratic. Kwa hiyo bungeni kuna wabunge wengi wa Republican kuliko Democratic, ambao wao sasa hawa Republican wakawa wanamshinikiza McCarthy kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais ili wamng'oe, kwa sababu asilimia 49 ya Wamarekani wanataka kuwe na mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine ili waongee, Marekani aache kutumia fedha za walipa kodi wa Marekani kumsapoti Zelensky kwenye vita ambavyo vita hivi anaenda anapoteza. Lakini huyu McCarthy wakagundua na yeye kuwa ni kibaraka tu, kibaraka wa nani? Wa Joe Biden. Ndio maana sasa wakapiga na wao ndio mara ya kwanza yani katika historia ya Marekani wabunge kumuondoa mbunge mwenzao kwenye kiti cha uspika wa chama chao wao wenyewe. Ni Republican wamemuondoa. Huyu mbunge alikuwa anaitwa McCarthy ambaye ameondolewa kwa sasa. Kwa hiyo maana yake ndio maana Marekani sasa wamesitisha misaada kwa muda usiojulikana hapo kupeleka nchini Ukraine silaha pamoja na fedha kuzipeleka nchini Ukraine wamesitisha. Huyu ndiye Vladimir Putin. Sasa baada ya kusitisha hii misaada baada ya kusitisha hii misaada hii, hawa watu wa Ulaya wamewaomba, Umoja wa Ulaya umeiomba Marekani kuwa wanaomba Marekani aendelee kuisapoti Ukraine. Wamekuwa na hofu kwa sababu wanajua Marekani akiacha kuisapoti Ukraine, Ukraine itapigwa, alafu kitakachofuata ni Ulaya. Ni nchi za Ulaya ndio zitakazofuata kutandikwa, kupigwa na mtakatifu wa vita Vladimir Putin. Na unaambiwa sasa hivi viongozi wakubwa kama wakina Jens Stoltenberg, kama wakina Hillary Clinton, viongozi hao wakubwa wamesema kuwa Urusi amezidi kuimarika. Yaani alivyokuwa mwaka jana, mwaka huu ameimarika zaidi. Urusi huyu amezidi kuimarika zaidi. Kwao wamemuomba Marekani kuwa tafadhali, tunaomba usiache kusapoti, kwa sababu wewe Marekani ukiacha kusapoti hatujui tutafanya nini, wala hatujui ni nini kitakachokuwa. Kwa nini? Kwa sababu Marekani ndiye pekee, taifa pekee lenye uwezo wa kuweza kumsapoti Zelensky aendelee kupigana vita. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya wanamuomba Marekani asiache kuisapoti Ukraine kwa sababu wanajua Putin akimalizana na Ukraine anaingia Ulaya. Mwamba huyu. Wamejua kabisa akimalizana na Ukraine mahali kunakofuata anakoingia ni Ulaya. Kwa ndio maana wamemuomba, wanamwambia tunaomba Marekani usiache kumsapoti Zelensky. Sasa ataanza vipi kumsapoti? Kwa sababu Marekani, bunge la Marekani, Congress ya Marekani, angalia hawasomi mapato na matumizi, lakini wako bize vitu kuviweka tu chini chini kama uwizi uwizi hivi, kuchukua fedha za walipa kodi. Marekani kuna shida, Marekani uchumi umeporomoka, lakini fedha nyingi zinachukuliwa zinapelekwa nchini Ukraine ili tu Marekani hatataka kumdhibiti Putin. Utawezaje kumdhibiti Putin? Na sasa hivi ukumbuke, mwaka jana kulikuwa mataifa zaidi ya 67 yanayomsapoti Zelensky, lakini sasa hivi mpaka tunavyoongea hivi sasa ni mataifa 141 yako yanamsapoti Zelensky, lakini bado Zelensky anaendelea kupigwa. Huyu ndiye mtakatifu wa vita, baba mtakatifu wa vita, Vladimir Vladimirovich Putin. Ameongea kwenye hotuba yake jana, ilikuwa amesema hii mnayoiita New World sisi hatuitambui, ila sisi tunataka tuanzishe New World Order yenye ambayo itajali usawa na haki ya kila mtu. Ndicho alichokiongea Vladimir Putin. Amesema tunataka tuanzishe umoja ambao utajali usawa na haki ya kila mmoja wetu, mbali na hii New World Order ya kwao hawa walioianzisha. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndio maana wanasema kichwa kimoja dhidi ya vichwa 30 vile ambavyo tunaviaminia kuwa vina akili. Na hawa watu hawanaga akili basi tu. Na Vladimir Putin ametuonyesha udhaifu wao. Hawatumii akili, kwa sababu wangekuwa wanatumia akili wangeweza kujua. Mpoki alikuwa anaongea hapa, hata Zelensky kabla hajaingia kupambana na Urusi, si angeenda kugugo hata ajue Warusi ni watu wa namna gani. Wale jamaa wanasifika kwa kupigana vita non-stop.
Waliwahi kupigana vita miaka 27 non-stop wako vitani, na wale ni wapenda vita, haujawahi kuambiwa. Sasa hawa mashoga, hawa wasagaji, hawa sijui wako wamelegea legea, waende wakapigana na watu wanaishi kwenye mabarafu, watu waliokataa kula GMO, kwa sababu wale hawali GMO kule Urusi ni marufuku GMO. Na ukianza utafiti wa GMO unashtakiwa kama ni mtu anayetumia nuclear weapon kuua watu. Huyo ni mtata mtakatifu huyu Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye ndiye unaona manyang'au kila kukicha wanatafuta kila mbinu, wanatafuta kila njia ili waweze kumnyamazisha. Lakini utawezaje? Kwa sababu yule ni mtakatifu, yule ni mteule wa Mungu. Kwa ndicho alichokiongea, amesema sisi tunaanzisha umoja ambao utakuwa hauna ubaguzi. Nimalizie kwa kusema hivi, Vladimir Putin kati ya hotuba zake tangu vita vimeanza aliwahi kuongea akasema, tunataka kuwa superpower ya inayojali utamaduni wa watu wengine na kanuni zao namna wanavyoenda na kusaidiana, lakini hatutaki kuwa superpower kwa ajili ya unyonyaji, kuwanyonya watu wengine. Hayo ni maneno ya Vladimir Vladimirovich Putin, mtata huyu na mtaalamu huyu. Nikushukuru sana mwanaukoo wa Mwafrika. Kama nilivyokuambia, majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana.